Sheba wataleta dhahabu zao. Wakati wa Solomoni, Biblia inasema ya kwamba Solomoni alikuwa na hekima na alifanyisha hiyo hekima yake kazi. Unaweza kuwa umepewa kitu na Mungu na ufanyishi kazi. Bwana Yesu sasa, ambia mwenzako kile Mungu amekupea fanyisha kazi. Pastor John rudisha. Mwinjilisti injili. Nimwambie amefanya nini? Afanye uinjilisti. Amen. Muimbaji imba. Mtume tumwa. Bwana Yesu sasa. Haleluya. Pastor achunge. Amen. Muonaji ona. Muotaji ota. Na ufanyishe ndoto yako kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ako na kitu ambacho Mungu amempea na hajapea mwingine. Ndio maana Bible inasema you are fearfully and wonderfully made. You are fearfully and wonderfully made. Sasa Solomon alikuwa amepewa hekima. Unajua Solomon angenyamaza na hiyo hekima, lakini siku moja aliona wamama wanapigana kwa sababu kuna mwenye alilalia mtoto akakufa na mwingine anasema huu mtoto wako hai ni wangu. Solomon akafanyisha hekima yake kazi. Let me tell you my brother, let me tell you my sister, wewe unatafuta mahali pa ku-exercise your gift. Unaanza ku-exercise your gift with your friends. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaanzanga na your friends. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Niliambia mtu ya kwamba washirika wetu ni tenant wetu, wakastuka. Waliuliza aje, wewe ni agent, alafu washirika wamekuwa aje ate ni tenant? Nikamwambia hao ndio tumekaribiana, nina exercise gift yangu kwa hao tumekaribiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Ku exercise what God has given you haikungojei bali inakungojea hapo karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Nikiwa katika kazi ndio nilijua huyu mama ni mgonjwa. Tukiwa katika hali ya kazi nikamuona anatembea hakanyagi vizuri, miguu iko na shida. Nikamuuliza ni nini, akaniambia. Nikamwambia wacha niingie tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilimemwalika sande nyingi kwa kanisa, hajakuja. Jana akaniambia nitakuja, saa hii niko na nguvu kidogo. Nami nikamwambia ukikuja tutakuombea kabisa, na hiyo miguu ipone kabisa, na uendelee kutembeza injili katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unatafuta watu wa kuuzia, unaanza kama unapika chapati, unaanza na wale wako karibu. Usiende kutafuta customer na huko, huyo anapita, wewe kuja, nauza chapati. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Kama unauza vitu online, anza na friends wale wako wa Facebook, unawatumia. Kama mtu ana ignore ni sawa. Hata mimi nawakaribishaga kanisani, wengine wakaniambia unafikiri sina church? We, achana na mimi, niko na church mimi. Leave me alone. Wewe nina live alone. Hallelujah. Praise God. Praise the name of the Lord. Lakini katikati ya hao kuna wale wamesema nitakuja. Praise the name of the Lord. Unaanza kuexercise, unainuka, unaangaza kwa wale ambao wako karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuhubiri, utaanza kuhubiria wale mnafanya na wao. Hutaenda mbali. Ukiokoka, wacha wale wako karibu na wewe wajue umeokoka. Haleluya! Hao ndio wa kwanza kujua ya kwamba umeokoka. Hao ndio wa kwanza kujua ya kwamba umebadilika. Usiende kubadilikia mji mwingine. Unajua kuna watu wanafanyanga mess kwa mji fulani. Sasa anasema Vile ninaona nitatafuta mji mwingine kwa sababu huu mji watu hawawezi niamini. Wako na kastori wanajua. Hiyo kastori wanajua, wacha wajue kamebadilika. Wacha kuhama. Bwana Yesu sana. Wacha wajue kastori kamebadilika. Wewe umechange. Na wakati mwingine usijitetee. Ambia mwenzako usijitetee. Ati unashinda ukiambia unajua niliacha, ati niliacha kukunywa. Bwana sio si kwani wanakuona kwa kilabu? Hawakuoni? Si wanauliza kwani alienda wapi? Bwana asifiwe. Wakiulizana si wanajichazia uliacha. Sasa si lazima ukimbie kwa kila mtu mama, unajua mimi niliacha pombe, unajua mimi sasa siku hizi ni mhubiri. Hapana. Hata kama hujamwambia ulibadilika, anza kumhubiria. Bwana asifiwe. Yesu anakupenda sana. Kwani hiyo injili unahubiri si yako, ni ya Yesu. Yesu anakupenda sana na angependa kukuokoa. Wewe ukibadilika unaweza kuwa mhubiri mzuri. Akikuuliza kwani siku hizi umekuwa mhubiri, umuulize wewe unaonaje? Bwana asifiwe. Amen. Praise the name of the Lord. Inuka uangaze, usifunike mwangaza wako. Wewe ni mwangaza, usifunike mwangaza wako. Kile Mungu amekupea usikifunikie. Wacha watu wajue kama wewe unakata mboga, wacha watu wajue wewe unazikatanga professionally. Wacha watu wajue wewe ni mkataji. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Nimeona watu wamekuwa celeb kwa mitandao kwa sababu ya kufurahia kile ambacho wanafanya. Furahia kile ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Furahia hicho ambacho unafanya, kifurahie. Mtu mwingine nimeona ameletwa kwa TV, anauza viti. Sasa hapo kwa viti anadansi, kwa TikTok anadansi, nao watu wanaanza kudansi kama yeye. Wengine wanaona ile ni kiti, wanamuuliza unauzaje hiyo kiti? Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inuka uangaze kibiashara. Inuka uangaze katika jina la Yesu Kristo. Mahali popote upo, inuka uangaze, kwa maana nuru yako imefika. Mimi nawaambia mtashai. Ambia mwenzangu wewe, kuna siku nitakutana na wewe tupitane, kwa sababu sitakujua, kwa vile Mungu atakuwa amekubariki. Naona huyo ni kama Robert ama si yeye? We Robert anaambia ya na funguo ya gari, yes. Yes, ni mimi. Haya, kwani kuliendaje? Bwana asifiwe. Ni kuinuka na kuangaza. Inuka uangaze, kwa maana nuru yako imefika.
Yes.
Hii dunia Mungu aliakisha hii nuru na haijawahi zima. Ndio maana uliamka asubuhi, kwa sababu iliambiwa ikifika 6
Chomoka.
unachomoka wewe mwangaza. Ikifika saa 1 jioni unajificha. Giza inakuwa, ili hawa watu wajue kuna giza na kuna nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Jana niliona Manikushi ameleta shida sana kwa mtandao kwa sababu ya giza. Kuna giza anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Jawabu ni kuangaza katika hiyo giza. Dunia imejawa na giza, giza ya maovu. Dunia imejawa na usherati. Dunia imejawa na mambo machafu. Dunia imejawa na uchawi na ushirikina, zimejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. It is your time to arise and shine. Hauwezi shine na mambo ya giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mimi kuna siku moja nilinyang'anywa simu, simu mzuri, mzuri kama hii. Nikanyang'anywa simu pale Uchumi. Sasa nikiteremka hapo, na nilikuwa nimeinunua wiki moja. Nikiteremka hapo niko na stress, nikaona namba. Wanasema ati wanarudisha vitu ambazo zimeibiwa. Bwana asifiwe. Hauwezi kushine na mambo ya giza.
Nikasema wacha nipige hii namba. Nilikuwa na kamulika mwizi, kapinya hiyo namba, akamwambia halo. Mganga akasema halo, ninaona karatasi Rongai, uko wapi? Bwana asifiwe. Kaniambia ako sijui wapi. Praise the name of the Lord. Nikamuuliza simu niliibiwa. Akaniuliza ni ya pesa ngapi? Nikamwambia 13,000. Nikamuuliza itarudi? Kaniambia kwanza tuma ngiri mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of Hauwezi kushine na mambo ya giza. Sasa nikafikiria kwa sababu niko na roho. Giza haikunishinda, sikutuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua si ndio hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikajua Mungu mwenye nuru. Saa hii niko kwa giza ya kuibiwa simu. Mungu mwenye nuru atanipea ingine katika jina la Yesu, na ndio hii. Haleluya. Praise the name of the Lord. Kuna siku mama na watoto niliwaambia tuje hapa kabla bishop hajakuja kulaunch kanisa. Nikamwambia bishop amesema tusishinde tukienda Umoja, tuje hapa tuombe, Sunday hiyo ingine anakuja kulaunch. Mama akaniambia sasa tunaenda na ni sisi tu, si tuombee hapa. Bwana asifiwe. Nao watoto wakasema ai, kama mama haendi hata sisi hatuendi. Mimi nikakuja nikaomba hapa nikiwa peke yangu, nikaomba hapa nikiwa peke yangu. Kumbe ilikuwa wakati wangu wa kushine na kuangaza. Sina pesa, sina chochote, nimefungua hii nyumba. Hii nyumba ilikuwa ya Mchina. Ninasikia maroho ya Kichinese, ninasikia madogi zikinu ni kama zinabweka. Sijui ni kama Mchina alikuwa amezika umbwa, I don't know. Bwana asifiwe. Nasikia maroho, maroho. Nilikuwa peke yangu. Nikiwa naomba, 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 nikaona mtu mmoja ameingia na ni yule Mwangi. Nilikuwa nimemwona. Mwangi ameenda wapi? Nilikuwa nimemwona huko. Bwana asifiwe. Isaac. Sijui ameenda wapi. Nikaona Mwangi ameingia. Tukaanza kuomba na yeye, tukaomba, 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 tukaomba. Tukamaliza saa 7 na tuko wawili. Na nilikuja nikiwa peke yangu. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Sasa tukiachana na Mwangi, sina kitu. Nataka kumbaia lunch. Nikakopa 50 bob kwa ile kinyozi iko pale. Nikampatia. Na mimi sina kitu, nikatembea miguu mpaka Rongai. Sasa nataka kwenda mpaka Olekasasi miguu. Nimetembea, nimetembea na kamulika mwizi kwangu, naenda nikiangalia ni kama kuna mtu atanikumbuka anitumie ka kitu. Bwana asifiwe, naona hakuna. Nikaenda huko, pastor mwingine akaniambia tuingie mahali, kuna mahali kulikuwa kunavunjwa komiti ya mazishi, tukaingia tukakula. Imagine ilikuwa kubaya hivyo. Ninaambiwa tuingie tuvunje komiti tukule. Ni